Basi naomba mashabiki wengi mjitokeze kwa wingi kuja kuliangalia hii fight ya Mfaume Mfaume na huyo Mwarabu wa kutoka huko Misri. Kwa hiyo bondia yuko vizuri kuanzia sasa, ila baada ya presi basi Mwenyezi Mungu akijalia tutaondoka, tutaenda kwenye kambi yetu moja kubwa sana iko Ifakara. Kwa hiyo tutaenda kuweka kambi kule Ifakara, kisha tutafuata sehemu nyingine, kuna milima kwa ajili ya physical, kisha tutakuja kufanya finishing hapa hapa Dar es Salaam. Tutamkaribisha huyo Misri na atapata ile sukari yake hapa. Mfaume bondia mzuri kama mnavyojua, yeye ni mchezaji wa boxing, sio mpiganaji, mchezaji wa boxing, anacheza boxing, ni kipaji maalum. Nikitolea mfano kama kwenye mpira vile mnavyomuona Messi au Ronaldo, basi ndio sawa na Mfaume katika boxing. Ni kipaji cha kipekee ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo tumuunge mkono sana kijana wetu, kwani ataipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania kupitia Mfaume. Tukimshika, tukimpa sapoti, tukimpa mapambano mengi, basi Mfaume atakuwa anaipeperusha nchi yetu vizuri. Napenda kuwashukuru sana wadhamini wote ambao wanajitahidi kuhakikisha mchezo wetu wa ngumi unasonga mbele. Wajitahidi kutusupport kwa sababu sasa hivi ngumi zimeonekana sio mchezo wa kiuni kama hapo mwanzo. Zamani boxing ilikuwa inaonekana ni mchezo wa wauni ya vijana ambao wanakaa tu. Akaja naye kuangalia kwa sababu ni vijana wake wanawakilisha nchi. Tuna mabondia watatu wote wanawakilisha nchi. Tuna Oscar Richard anacheza na Mzimbabwe, tuna Maya anacheza na Mkongo, tuna Stumai ambaye anacheza na Malawi, pia tuna Mfaume ambaye ndo anacheza main fight na bondia kutoka Egypt. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba mama yetu mpendwa, kipenzi chetu, anaweza kuja kushuhudia, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Sina la kusema, kocha la Majaa, tuaminini wa Tanzania, tutakuja kuona boxing Biriani siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 6 hapo sehemu ambayo itatajwa hapa na promoter. Sina zaidi.